Chanzo ambayo imepelekea hiyo inavyosemekana ni wivu wa mapenzi.
Mm.
Ndo chanzo kikubwa ambacho imejitokeza. Inaonekana ni wivu wa kimapenzi ambao ndio umejitokeza, ambapo kapelekea huyu kijana wa kiume ambaye amefahamika kwa jina la Amos.
Ndio.
Kimsingi kile chumba ni cha yule marehemu, kwa maana yule mpenzi wake ambaye amefahamika kwa jina la Samila Matias.
Ndio.
Kile chumba ni cha kwake, kwa hiyo huyu mpenzi wake huwa anaenda tu pale. Kwa hiyo alipoingia pale, inasemekana basi ilitokea tofauti kidogo, matokeo yake ndio akawa amemchoma kisu upande wa shingoni, akawa amemchoma kama mara tatu hivi, na hatimaye mpaka akawa ametoa kolomeo, lakini pia akawa amemkata na kisu kwenye mkono wake wa kulia upande wa begani.
Ndio. Mm.
Lakini baada ya kufanya tukio hilo, kama haitoshi,
Ndio.
huyu ambaye angekuwa ni mtuhumiwa ambaye anafahamika kama Amos, naye akawa amejichoma na kisu kwenye kitovu, ambayo ikapelekea na yeye umauti wake.
Ndio. Ndio. Mm.
Ni baada ya kufanya ile tukio la kumuua huyo mpenzi wake, lakini baada na yeye pia kujichoma kisu kwenye kitovu, basi inaonekana alipata maumivu na ndipo akawa ameanza kuomba msaada kwamba asaidiwe, asaidiwe.
Ndio. Ndio. Okay.
Baada ya kuwa anasikia maumivu ndio kilitokeza. Kwa hiyo na yeye amefariki baada ya kutoa damu nyingi, ndio akawa amefariki.
Na tukio hilo lilitokea majira saa ngapi mkuu?
Tukio ile inasemekana imetokea majira ya saa 8 usiku, saa 8 kuelekea saa 9 usiku alfajiri.
Sawa. Sawa, na huyu kijana ni anatokea wapi?
Bado tunafuatilia tuweze kujua anatokea sehemu gani, kwa sababu tumefuata jina lake tu kwamba anaitwa Amos. Tunazidi kufuatilia tuweze kujua anafanya nini na alikuwa anajishughulisha na vitu gani, ili basi tuweze kuwa na taarifa kamili. Lakini mpaka sasa bado hatujapata taarifa kamili. Kwa hiyo tunatafuta watu, ndugu zake nini, kama watapatikana basi aweze kutupa taarifa kamili kwamba alikuwa anajishughulisha na nini na alikuwa anafanya nini hapa Dodoma.
Sawa, na huyu mwanamke pengine taarifa zake, wapi anatokea na shughuli gani alikuwa akifanya?
Huyu Samila ambaye jina lake lingine alikuwa anaitwa Esther, yeye alikuwa ni mjasiriamali, alikuwa anafanya biashara ya kuuza juisi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi alikuwa ni mfanyabiashara mjasiriamali.
Okay.
Ndio.
Sawa, Kamanda, eneo la Makulu sio mara ya kwanza kutokea matukio ya namna hii. Pengine nini haswa kinachoendelea pale katika eneo la Makulu?
Siwezi kusema kitu gani kinachoendelea eneo la Makulu, lakini haya ni matatizo ambayo yamejitokeza na wivu wa kimapenzi ambayo inaweza kutokea sehemu nyingine yoyote, lakini historia kwamba kuna eneo la Makulu amekuwa amejitokeza matukio kama hayo sio hivyo.
Mm.
Nakumbuka kwa kuna tukio moja ambayo pia ilijitokeza ambapo kuna mtu mmoja pia aliwahi kumuua mpenzi wake kama hivyo, lakini ni tukio ambalo limejitokeza katika mazingira hayo.
Mm. Sawa sawa. Na mwisho kabisa, pengine unaiambia nini jamii kwa hawa wakazi wa Dodoma?
Jamii ni kitu ambacho naweza kuambia jamii, vijana, haya matukio sasa hivi ya kimapenzi yameonekana akiwa na shamiri. Basi vijana tuchukue tahadhari, tuelimishe vijana wetu pale ambapo wanakuwa na mahusiano, pale mnapotofautiana basi angalie tu taratibu zingine za kuweza kuhakikisha kwamba aidha mnaachana au namna gani, kuliko kufikia hatua za kujeruhiana na hatimaye kupoteza maisha ya mtu mwingine.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.